God Yanga tunaelekea katika mechi dhidi ya Azam ambapo siku ya mechi tunamkosa afisa mhamasishaji, tunamkosa afisa wa habari. Je, hili kutakuwa na pigo lolote kwa mashabiki kuwahamasisha, kuwahimiza waweze kujaza uwanja katika mechi hiyo kubwa? Maana ni dabi ya Dar es Salaam kwa hivi sasa.
Kwanza kwa uhalisia kabisa, yani bila kupepesa macho, kiukweli kumkosa afisa habari wetu Haji Manara kwenye hamasa ya mechi za ligi kuu ni kitu ambacho si yenyewe kinatuumiza. Tunatamani awepo, aendeleza hamasa, tuendelee kuwepo uwanjani kwa ushabiki wa watu wengi, yani watu waende wa mpirani. Unajua Haji ana mchango mkubwa sana watu kwenda mpirani. Lakini nikwambie tu kitu kimoja, wana Yanga jinsi tulivyo na mioyo yetu. Sisi ndo mashabiki ambao tunaipenda klabu yetu kuliko mashabiki wote duniani. Kwenye vilabu vyote vya mpira unavyovitambua wewe duniani, sisi ndo tunaongoza kwa kuipenda klabu yetu. Kwa hiyo ina maana hata msimu ulioisha ukitizama, sisi msimu ulioisha ndo tumeongoza kwa kuingiza mashabiki wengi viwanjani. Hajapo Manara alikuwa upande wa pili, lakini sisi ndo tuliongoza kuingiza mashabiki wengi kiwanjani. Na msimu huu nakwambia, hata huu msimu ulioisha tena ambao hawakutoa takwimu, nao tuliingiza wengi zaidi kuliko kawaida. Kwa jinsi Yanga ilivyo sasa hivi, kila mtu anatamani kwenda kuiangalia Yanga kiwanjani. Yaani kwenda pale uwanjani kabisa kwenda kuitizama Yanga kuna starehe yake. Unajua kumuona Aziz Ki anacheza mpira, yani ni kitu kizuri kuliko hata kumwangalia mwanamke akiwa anaoga. Jinsi ilivyo raha. Kwa hiyo mtu hawezi kuacha kwenda kuiangalia Yanga kwa sababu eti afisa habari hayupo au vipi, hapana. Kinachotakiwa ni kuipenda klabu yako, unaenda mwenyewe uwanjani, unaenda kuifuatilia klabu yako. Tukienda tunaongeza mapato kwenye klabu na mambo mengine yanaendelea kwenye klabu kwa uendeshaji kupitia fedha zile ambazo sisi tunaenda kwenye gate collection. Kwa hiyo hamasa inatokana na nini? Hamasa inatokana na timu nzuri. Timu tulionayo sisi ni nzuri, ambapo hata kama mtu hujaambiwa uende uwanjani, mwenyewe unajiongoza, unasema Yanga hii ngoja mwenyewe nikaangalie burudani. Hebu angalia hapa tumepata gap la wiki mbili, hatujacheza mechi yoyote ya ligi kuu wala hata ya kirafiki ya kuiona hivi. Game ya kirafiki inachezwa lakini imekuwa ya kimazoezi, yani imefichwa, yani hauwezi kuona Yanga anacheza ukaangalia live game. Sasa hizi tumepata kama kupungua fulani hivi, yani wana Yanga kama tumesinyia, tumepungua ndani ya wiki mbili hizi.
Kamwili kamepungua.
Kamwili kamekuwa kamepungua hivi kwa sababu ya kutokuiona Yanga. Kwa hiyo hii game inaenda kurudisha unaenda kurudisha kama unene fulani hivi kwa wananchi, kwa sababu tulikuwa tumemiss kuiona klabu yetu. Wenzetu timu lao linacheza linapigwa pigwa mpaka leo asubuhi saa 4 wamecheza tena, wamepigwa, wameenda kucheza na Al Hilal wamepigwa. Umeelewa? Wanazidi kupungua, lakini wanaiona timu yao. Sisi hatujaiona, tumeimisi timu. Kwa hata tuhitaji mambo ya kuhamasishwa wala nini. Ni swala tu la kuweka tiketi mapema kwenye mtandao, watu waanze kununua tiketi zao. Mtu akishanunua tiketi leo kwenda mpirani lazima. Kashanunua tiketi anafanyaje? Hata akipata dharura asema hapana, ngoja niende kwanza mpirani na ratiba nayo, tiketi nimenunua na siku nayo 5 si 6. Umeelewa? Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho sisi wametuchelewesha. Wangetuwekea tu tiketi mapema, hata leo zilitakiwa tiketi ziwepo. Yaani ukiingia mtandaoni unanunua, unajua kabisa hapa mimi Jumapili, ndani Jumanne naenda zangu mpirani, naenda kuiangalia Yanga Afrika. Na game ni nzuri, unajua Yanga ikicheza kwa Mkapa. Tangu tumemnyuka Simba pale Mayele katupia goli 2. Timu imeenda mkoani, yani timu tumeenda kuiangalia kwenye viwanja vibovu kama hatuja enjoy fulani hivi. Unajua kabisa ni hivi Aziz Ki kwa kiwanja kama kile cha mkoani anapiga mpira namna ile. Akirudi Benjamin Mkapa afa anacheza na hizi timu za kati kurudi chini, itakuwaje? Balaa litakuwa zito. Kwa kila mtu akiwaza hilo balaa lazima aende uwanjani. Hivyo wewe unakosa kwenda kumwangalia Aziz Ki kweli kwa Mkapa anacheza na timu dhaifu? Unakosa kwenda kumwangalia Bigirimana Tuisila Kisinda karudi TK Master mnyama. Unaachaje kwenda kumwangalia? Watu wanataka kuona itakuwaje kuwaje, yani Tuisila huku Mayele yuko ndani pale, huku kuna Fisto Kalala, Saidi tena yuko mwenyewe, mzee wa naniliu, mzee wa kupiga pasi mpenyezo, katikati kuna Faisali, kuna Aucho. Bwana, watu wamemisi Yanga wewe. Yani ili balaa litakuwa zito Jumanne hapo.
God Yanga, ujio wa Tuisila Kisinda uliutarajia utakuwa hivi karibuni? Maana hakukuwa na tetesi zozote kwamba anaweza karejea muda wowote. Ulijisikiaje baada ya kujua kwamba TK Master amerejea nyumbani?
Kwanza ilikuwa surprise, yani kwangu mimi ilikuwa surprise, sikutegemea kwa kipindi hiki ambacho Tuisila alivyokuwa anacheza kule, jinsi Berkane ilivyokuwa. Yani kwangu imekuwa surprise kwa sababu naona labda kwa sababu Ibenge alivyoondoka kwenye ile Berkane kwenda Al Hilal, kwa hiyo timu pale ilikuwa kwa mwalimu ambaye amemtaka kumtumia yule mchezaji kashaondoka, imebaki timu iko Haina mwalimu ambaye anamuelewa Tuisila. Tuisila anarudi nyumbani Yanga Afrika. Nikikwambia kwenye pichi mimi ninachokiona, brother, kuna pasi anapiga Aziz Ki za kwenye njia ambazo mtu anakuta mpira unatupwa tu mbele kwenye njia, anatafuta mtu akukutana nayo. Kwa spidi ya Tuisila Kisinda na spidi alionayo Fiston Kalala Mayele, brother, saizi Mayele namuona atakuwa kama yule huyu striker wa Manchester City Erling Haaland. Yani bwana, mimi namuona kama Haaland, hat-trick kila wiki, yani kila wiki anapiga hat-trick. Mimi nakwambia hizi game sio anacheza na Mtibwa hapo kwa Mkapa, sio anacheza na Ruvu Shooting nani? Yani Mayele asipondoka na goli 4 goli 5. Yani kama hapa kinachotakiwa Tuisila awe ameimprove kitu kimoja tu, ile finishing yake ambayo akifika kwenye eneo la mwisho anatakiwa awe mtulivu, awe anapiga pasi zenye macho, yani zile ambazo hata Morocco alikuwa amesha improve kuzipiga hizo pasi. Nadhani kwa mwalimu kama Nabi Profesa akimjenga hicho kitu ndani ya wiki moja wiki mbili, Tuisila atakuwa anapiga pasi za maana, Mayele atakuwa anafunga kama Haaland, atakuwa anafunga kama Haaland, yani goli 3 goli 4. Sisi tukiondoka kwa Mkapa pale tunaondoka 7 bila 8 bila, lakini kitu cha kawaida tu.